Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Naam, asante sana na karibu kwa wote ambao mko mnaitizama pia na kusikiliza Baraka One TV na moja kwa moja kutoka DRC kote nchini tuko tunaangalika vizuri sana, na ni kwamba nashukuru tu kwa kuwa mnazidi kutufanyia confiance, mnazidi kutuamini na kutupa muda mzuri wa kuendelea kusikiliza. Lakini katika mambo ambayo tutakwenda kuzungumzia leo asubuhi hii, imekuwa ni ngumu kidogo kuleta habari za moto kulingana na changamoto ambazo ziko napitia. Tutafanya kwanza uchambuzi wa baadhi ya habari ambazo tuko nazo, kisha tukishaweka mambo sawa ndo habari za moto zitakuwa zinaanza kuja kama kawaida. Lakini kwa muda huu wote kwanza tutakuwa tunachambua tu habari ambazo zinakuwa zinatufikia. Na ili kwenda vizuri sana ni kudokeza tu kwamba FARDC sasa hivi kuna wanajeshi zaidi ya 300 ambao wamemaliza mafunzo ya kijeshi na wamekomaa vizuri. Hawa wanaandaliwa ili kwenda kusaidia ulinzi kupambana na magaidi maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Unajua kwamba jeshi linapokuwa linaandaliwa vizuri ni kwa ajili ya kwenda kupambana vita. Sasa majeshi yetu sasa hivi yametengenezwa vizuri kwenda kupambana na maadui. Hii ndio habari ambayo tutaichambua siku ya leo, lakini kabla tujaenda mbali sana, tafadhali sana hakikisha kwamba una subscribe, una like na una share Baraka One TV. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Nafikiri itakuwa ni muhimu sana. Hebu tuungane moja kwa moja. Ni kwamba naibu waziri mkuu wa ulinzi, ministre wa defense, vice premier ministre wa defense Jean-Pierre Bemba Gombo ambaye aliweza kuongoza makomando katika maeneo ya Luama, maeneo ya uko Manyema. Mkoa huu ni mkoa Luama, ni mkoa wa Manyema ambako kulikuwa kuna mafunzo ya wanajeshi ya kikomando na sherehe hizo ambazo yeye ndiye alikuwa anazisimamia za kuwapa vyeti za kuhitimisha mafunzo ya mbio za kasi 301 brigedi ya majibu. Hii ni brigedi ambayo inakuwaga iko faster sana, kama kunatokea jambo wanakuwa wako rapid kwenda kuintervenir. Unaona ya brigedi kama hii ambayo waliweza kumaliza mafunzo yao, na pia viongozi wengine mbalimbali wa kijeshi na wa kisiasa pia walikuwepo, na wakuu wa nchi na mkuu wa nchi pia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bemba alisifu kujitolea kwa wakufunzi ambao walikuwa wanawafundisha vijana wetu masuala ya kijeshi ambao walishirikiana katika mafunzo hayo makali. Kazi ambayo ilifanyika inalenga kutetea, kudhibiti uhalifu wa eneo ya nchi nzima, hasa katika kukabiliana na uvamizi ambao kunaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Unaona? Yani ndo lengo kabisa la kuwafundisha hawa vijana na kuwafanya waive, yani wawe wako nguvu, wawe wako makini, ili watakapotumwa kule vitani waweze kwenda kufanya kazi ambayo wananchi watakuwa wanatarajia. Kwamba mafunzo haya yalianza Juni tarehe 17 mwaka 2013, nitokea mwaka jana 2023, mwaka jana ndio walianza kufanya haya mafunzo. Yalichukua muda wa miezi 9 na kujumuisha mafunzo maalum ya mbinu za kikomando pamoja na kufanyiwa mazoezi upya vitendo vilivyokuwepo. Kamanda wa jeshi hilo alibainisha kuwa maandalizi haya yaliwekwa mkazo maalum juu ya usawa wa mwili, matumizi ya mikakati ya ardhi, eneo la mbinu za mapigano. Unaona, ina maana hawa vijana wameweza kufunzwa na wakaiva kweli kweli. Haikuwa sema ni ile ya kuungaunga, pana. Walipewa mafunzo ya kweli, mafunzo ambayo yamekomaa, mafunzo ya kisasa kiasi kwamba hata wakienda vitani wanakuwa wako makini, wako vizuri. Hata mwanajeshi anaweza kukaa siku 3, 4, 5 bila kula, na huku anapambana vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko linazidi kuimarishwa na kuleta utofauti kati ya jeshi, na hili pia linasaidia jeshi kuweza kuwa na umakini zaidi na uimara zaidi. Na ni kwamba wanajeshi hawa wa FARDC Waliweza kupewa mafunzo haya na viongozi wa jeshi la Ubelgiji. Na unaona Wabelgiji hawa ndio ambao waliweza kuimiliki Kongo miaka ya nyuma. Walikuwa ni wakoloni ambao waliweza kuisumbua DRC. Mwisho wa siku Kongo ikaamua kuomba uhuru wake, tukapewa uhuru, baadaye wakaondoka wakarudi. Kwa hiyo ni washirika wetu wa siku mingi, lakini wakati mwingine pia kuna mambo yanakuwa yanatokea tokea siasa, lakini Wabelgiji wamebaki kuwa washirika wetu, na hawa ndio waliokuja kuwafundisha, kuwafunza majeshi ya FARDC kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ya kivita. Ni kwamba mshirika katika mpango huu alichangia usaidizi mkubwa wa kifedha kwa kuwapa makomando. Mshirika ambaye ni Ubelgiji, Mbelgiji ambaye alikuwa ni mshirika mkubwa na ambaye pia amesaidia makomando mambo mengi sana, ikiwemo fedha za mafunzo na vitu vingine. Sasa ni kwamba mafunzo kwa waajiri 3,000 wa ziada. Yes, hii ndio nilikuwa natafuta. Ni kwamba wanajeshi 3,000, nilisema zaidi ya 300, ni wanajeshi 3,000 wa ziada ambayo wamepata hayo mafunzo, na sherehe hiyo ilifungwa kwa onyesho la ustadi waliopata makomando baada ya ile demonstration ya wao kuonyesha sherehe kuisha, kupewa vyeti vyao na kupewa majukumu yao mapya na kupewa mikakati ya kijeshi mbele ya waziri wa ulinzi Jean Pierre Bemba, na pia wanajeshi hawa wakapewa mikakati na mipango ya kivita. Kutoka hapa ni kwenda tu kusaidia ambao wako maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hili ndio jambo ambalo nilitaka pia niweze nikuletee. Na siku zote ni kwamba hizi taarifa zinakuwa zina uchunguzi wake wa kina sana. Haziwezi kuja tu taarifa ambazo hazijachungulizwa vizuri, ambazo hazijafanyiwa vizuri, lakini hizi zinakuja zikiwa ziko makini. Na kitu kingine ambacho naweza tu nikagusia kidogo ni kwamba mafuriko ambayo yako yanaendelea sasa hivi wapi maeneo yote ya ziwa Tanganyika, yaani kote ambako Tanganyika anapita mafuriko yako yanaenda. Sasa hivi wananchi wanaanza kuishi na viboko kwenye maeneo yao. Kama haya maeneo hapa, hii ni hatari sana. Wale ambao wanaishi haya maeneo viboko ndio wanaanza kutembea sasa. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini, wameambiwa wahame watoke maeneo ya maji, lakini wanafanya upuuzi. Sasa hii upuuzi unaweza ukaleta matatizo mengi. Kwa hiyo tokeni pembeni na maji, viboko wanaanza kutembea. Viboko wanaanza kutembea na wanaweza wakaleta madhara. Hapa ni maeneo ya Burundi, Gatumba, na ukisema Gatumba na Uvira ni pua na mdomo. Na naamini pia Uvira nako mambo kama haya yanaweza yakaanza kutokea muda si mrefu, kwa sababu pia viboko kule wanajaa wengi sana. Kwa hiyo wananchi mnatakiwa muwe makini hayo maeneo, tokeni, acheni maji yafanye kazi yake. Maji yamekwisha kupanda, maji yamevimba, ni muda tu, acheni. Itafika wakati maji yatapungua. Ni sawasawa na pia ukienda Zambia, Zambia nako pia hivyo hivyo, Mpulungu kule maji yapo mengi sana. Ukienda hata Tanzania pia Kigoma maji yanajaa sana, unaona. Hata ukija pia huku wapi Fizi, Baraka, Ubwari, sehemu zote ambazo Tanganyika amepita maji yako mengi sana. Kwa hiyo kaeni mbali na maji, acheni, kila kitu kina wakati wake. Ndio jambo ambalo pia tungetaka kutoa kama ushauri kwa wananchi na wale ambao wana ndugu zao ambao maji yamewaharibia, wafanye chini juu, waone jinsi gani wanaweza wakawahamisha kutoka yale maeneo waende maeneo mengine. Kwa hiyo hii ndio Baraka One TV na unaendelea kuwa unasikiliza kutoka DRC. Uchambuzi ambao tulikuwa nao ni uchambuzi wa jeshi la FARDC kupata mafunzo ya ziada. Wanajeshi wengine wameingizwa kupewa mafunzo na wako tayari kwenda kupambana na magaidi wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda. Na nini kingine? Kingine ni kwamba kamanda mkuu wa jeshi la FARDC Christian Tshiwewe ameweza Kutoa kauli ya kutisha sana na kusema kwamba wapande washuke, ni lazima Corneille Nangaa na kliki yake yote waweze kukamatwa, wawekwe chini ya ulinzi. Kamanda mkuu wa jeshi huyu ambaye yuko na hasira sana, ana hasira sana na mipango mikali ya jeshi, anasema hawezi kuacha watu kama kina Nangaa waharibu vijana ambao wako naenda kujiunga nao kwa ajili ya uasi, kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Kwa hiyo watafanya chini juu, Corneille Nangaa kokote aliko aweze kukamatwa na afikishwe mbele ya mahakama aweze kujibu mashtaka yake ya uhalifu, maana umekuwa ni uhaini. Na wale wote ambao wako naenda kujiunga naye pia wako na shida, kwa sababu haiwezekani vijana kukimbia nchi kwenda kuungana na uhalifu, kwenda kuungana na watu ambao wako wanakuja tena kuua raia, kupora mali ya raia, kutesa raia. Inakuwa haileti sura nzuri, inaharibu sana mifumo ya watu kufikiria. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ni muhimu. Hizi chambuzi tatu za asubuhi ya leo nimeona ni vyema sana niweze kukufikishia ili na wewe pia uweze kuenjoy. Habari za moto zitakuja pale ambapo tutaanza kuwa na tutakuwa vizuri. Nasema kwamba tulipoteza vifaa vya kazi, kwa hiyo habari za moto kidogo zitachelewa kuja ndani ya wiki hii, lakini ni Mungu akisaidia wiki ijayo tunaanza kurusha matangazo live kutoka Baraka 1 TV. Rajab Kiza Kabonga.